Eneo bunge la Ol-Joro Orok wanashinikiza serikali ya kaunti ya Nyandarua kuwapa leseni. Idara ya serikali ya kaunti imewataka walipe pesa za leseni kabla ya biashara zao hazijafungwa. Augustine Githinji ambaye ni mmiliki wa klabu amesema kwamba serikali ya kaunti inataka kukagua biashara zao japo tayari wamelipa shilingi 3,500. Kauli yake ikishinikizwa na Charles Macharia pamoja na Esther Nyamo ambao wanasema kwamba hawajakataa kufikia viwango hitajika, lakini serikali ya kaunti imechelewa kwa muda mrefu. Gavana Moses Kiarie Badilisha anasema kwamba wahudumu wa vilabu hawajalipa leseni kwa kipindi cha miaka 3 sasa. Hata hivyo, Badilisha amesisitiza kwamba sheria mpya kudhibiti pombe ambayo inalenga kuwatimua wanabiashara magaidi katika soko.
Kulingana na vile county government inapeleka mambo ya licensing ya bar, inatuletea shida, kwa sababu tulipoitishwa pesa ya liquor licensing hatukufanyiwa inspection, na hiyo inatakiwa kuwa imefanywa within 21 days na haikufanyika. Ile pesa tulitoa ambayo ni 3500 ilikuwa ya facilitation ya inspection, na hakuna kitu kama hiyo imefanyika. Kwa hivyo hiyo pesa lazima either imeingia kwa mfuko ya mtu ama kuna njia zingine zenye zimetumika naye yenye hatujui.
Tuko na ombi moja katika serikali hii ya kaunti ya Badilisha, tukiwauliza kwa heshima kubwa wajaribu kabisa kupelekana na sisi juu tuko na shida. Mwezi wa 5 walituambia tu apply barua na tuka apply na tukalipa 3,500. Sasa tuko mwezi wa 11, wanatuuliza tena tulipe barua. Hivyo sivyo kunaendanga. Kuna sheria na mikakati yenye inafaa mtu apply, alafu afanyiwe inspection, alafu sasa alipe barua.
Tuko tayari kulipa pesa yoyote watatuagiza tutoe, bora tu wafuatilie mkakati yenye inafaa kutumiwa. Ya pili, sisi kama wauzaji pombe tulisikizana na county government tuondoe plus administrations, tukaondoa pombe yote tulikuwa tunajua ni haramu. Tumekuwa tukicooperate kutoa kila kitu na uhalifu wote kwa maeneo zetu. Sasa tunawauliza, wanajua process ya kuapply hii barua. Tunaendaga stage 1 ndio application, stage 2.
Kwingineko mtazamaji, katika